Virutubisho vyake, tukaja tukajifunza habari ya virutubisho hivyo, namna vinavyofanya kazi mwilini. Tukajifunza baadhi ya kazi muhimu za chakula ndani ya miili yetu, na nikawaambia ya kwamba leo tutajifunza habari ya mambo makuu matano, mambo ambayo ni ya muhimu sana, aina kuu tano za virutubisho. Baada ya jana kuangalia juu ya virutubisho, leo ninatamani sana utege sikio lako usikie habari ya aina hizi tano za virutubisho. Aina ya kwanza ambayo ni ya virutubisho ni wanga au wanaita carbohydrate. Aina ya pili ni protini ambayo hii tunaifahamu vyema, lakini aina ya tatu ambayo tutakwenda kuzungumza leo ni kuhusiana na mafuta ambayo leo tunayapenda kuweka katika vyakula vyetu mbalimbali. Lakini aina ya tano ambayo tutakwenda kuzungumzia ni aina kuhusiana na vitamini. Lakini aina ya tano tutakwenda kuzungumzia juu ya madini. Ninapoanza na aina ya kwanza, carbohydrate au wanga, ni aina ya kirutubisho ambacho tunakipata katika vyakula tunavyovitumia. Chakula unachokila lazima kiwepo na wanga, lazima kiwe na hii carbohydrate ambacho ni chanzo muhimu cha nishati lishe ambacho huhitajika ili mwili uweze kufanya kazi zake mbalimbali. Ili carbohydrate iweze kufanya kazi, mwili huivunjavunja ili kupata sukari, wanga na makapi mlo au tunaita fiber. Hii inatumika ama inapatikana katika vyakula ambavyo tutakwenda kuviangalia hapo mbeleni. Fiber. Wale ambao wanasoma juu ya biolojia na tunafahamu neno hili vizuri. Na kazi muhimu za wanga au carbohydrate mwilini ni kuupa mwili joto na kuupa mwili joto na nishati lishe ya kuweza kufanya kazi zake mbalimbali. Lakini kazi nyingine ya pili ni kupatia mwili makapi mlo ambayo ni muhimu sana katika uyeyushwaji wa chakula. Haya makapi mlo utakwenda kuiangalia hapo mbele kwamba ni kitu gani, ili usiishie katika utata. Lakini jambo muhimu la tatu ambalo tunaweza tukalipata katika wanga au carbohydrate ni kusaidia kupata choo kwa urahisi. Hapo mbele tutaangalia kwa nini inatupatia urahisi wa kupata choo. Lakini jambo lingine la tano, jambo la nne ni kusaidia kujenga seli za mwili. Kama tulivyokwisha kusema jana ya kwamba chakula kina umuhimu kwa sababu tunapotumia vyakula vina aina mbalimbali ya virutubisho ambavyo vinasaidia kujenga seli za mwili za mwanadamu. Kuna seli ambazo zimeharibika, seli zinazohitaji kurepewa, seli ambazo zimeshapungua quality yake, zimeshapungua ile hali yake ya uzuri wa kufanya kazi. Hizo zinajengwa na vyakula ambavyo tunakula vyenye aina mbalimbali za virutubisho. Vyakula vyenye carbohydrate kwa kiasi kikubwa ni pamoja na mahindi, mchele, uwele, ngano, viazi aina zote, mihogo, magimbi, ndizi, sukari na baadhi ya matunda ambayo tunayatumia. Na nishukuru sana kwa sababu watu wa hapa wanalima sana ndizi, ninaziona, mahindi ninayaona, na inawezekana hata magimbi yapo maeneo fulani, mihogo yapo maeneo fulani. Ngoja nikwambie rafiki, tumia hivyo vitu, maana hapo mbeleni utaona faida ya hivi vitu ambavyo leo ninavizungumza, namna ambavyo vinaweza kutusaidia katika kuijenga miili yetu kuwa vizuri. Wala tusihangaike na mavakula ambayo ni mavakula hayana msingi, tuhangaike na vyakula ambavyo tunavieleza hapa. Wewe endelea kunifuatilia, utaona muhimu ya vyakula. Hivyo ni vyakula ambavyo vinapatikana katika aina hiyo ya kwanza ya virutubisho ambavyo ni wanga. Lakini hebu nizungumzie juu ya makapi mlo ambayo nimeyataja hapo. Makapi mlo hii ni aina ya carbohydrate ya mimea ambayo haiwezi kuyeyushwa na mwili. Hupatikana kwa kiasi kikubwa kwenye matunda, mboga mboga na nafaka zisizokobolewa kama dona. Tunajua nafaka mbalimbali ambazo hazikobolewi, hizo zinatusaidia kutengeneza kutupatia makapi mlo ambayo hayo yanaenda kufanya kazi ya pekee sana ndani ya mwili, ikiwepo kazi hii kusaidia Kusaidia kusogeza chakula katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula na kusaidia kuzuia saratani ya utumbo mpana na ya njia ya haja kubwa.
Kazi hii mojawapo.
Wapendwa, twende pamoja. Wakati atakapokuja kuzungumzia saratani inapoathiri wanadamu, tutagundua kwamba kumbe kuna haja ya kurudi katika matumizi yaliyo bora ya vyakula ili kuweza kuepukana na maradhi haya ambayo yawezekana tukajitafutia wenyewe kwa matumizi ya vyakula vyetu. Kwa hiyo makapi mlo haya yanatusaidia sana katika kuzuia saratani ya utumbo mpana na ya njia ya haja kubwa ambayo leo watu wengi wanahangaika nayo. Lakini pia makapi mlo hutusaidia kudhibiti uzito wa mwili, kwani hayawezi kuyeyushwa mwilini. Yanafanya kazi ya pekee, yanafanya kazi ya kuupunguza uzito wako. Ni kweli leo wapo watu wengi wanaoenda hospitalini na wanapopimwa weight yao, wanapopimwa uzito wao umezidi kiwango. Watu ukilinganisha BMI wanaita urefu na kilo zao, ukilinganisha viendani. Body mass index wanaita BMI, ukilinganisha na weight wala haziendani. Ukitafuta hiyo range hapo katikati unakuta kabisa uzito ulioko nao na urefu ulioko nao ukivipeleka katika calculation hata ufanani navyo. Na katika kuwa na uzito huu mkubwa umetusababishia magonjwa mengi, magonjwa ya moyo, magonjwa hata ya miguu, magonjwa ya presha yanamwandama mwanadamu kila wakati. Ndio maana tuko katika mikutano hii ili tukuelekeze ya kwamba kuna haja ya kutumia vyakula hivyo ili mwili wako ukaweze kutengenezwa katika kiwango ambacho kinastahili. Lakini jambo lingine au faida nyingine ya kutumia vyakula vyenye makapi mlo ni kuleta hali ya kushiba bila kutoa kalori ya ziada. Sikiliza, unaweza ukaniuliza nini maana ya kalori? Watu ambao hata wanazo simu zao ukienda utapata. Leo elimu iko hata mtandaoni. Lakini kalori ni kiasi cha joto ambacho kinachohitajika ili kuongeza joto la gramu moja ya maji kwa kiwango cha Celsius, ambacho hichi kiwango kinachohitajika ndani ya mwili kinatengenezwa. Mwili wako una kiwango cha joto ambacho kinahitajika. Ina maana kinapozidi unaweza ukapata matatizo, lakini pia kinapopungua kuna uwezekano wa kupata matatizo. Kwa hiyo vyakula hivi vyenye makapi mlo vinatusaidia kutengeneza hiyo habari ya kalori kutokuzidi katika miili yetu na kutuletea balaa au matatizo. Lakini faida nyingine ya makapi mlo ni kusaidia kuweka kiwango cha sukari mwilini katika hali inayotakiwa kwa kupunguza kasi ya kutoa chakula toka katika utumbo mdogo. Hivyo sukari itokanayo na chakula huingia taratibu kwenye mfumo wa uyeyushaji wa chakula na hatimaye katika damu. Na jambo lingine au faida nyingine ni kuingilia ufyonzwaji wa mafuta na lehemu au kitaalamu tunaita cholesterol. Hivyo kushusha kiwango cha lehemu mwilini. Watu wameenda hospitalini, wamepimwa, wanaambiwa cholesterol imezidi, lehemu ndani ya mwili imezidi. Sikiliza, tunajua zipo aina mbalimbali za lehemu ndani ya mwili wa mwanadamu, na lehemu ikiwa inazidi inaweza ikakuletea shida, lakini pia inapokosekana kwenye mwili kwa kiasi kinachohitajika inawezekana pia ikakuletea shida. Kwa hiyo ni lazima tuweze kuishi katika kiwango ambacho kinahitajika, na hata kama imetokea ukafika hatua ukaambiwa labda na daktari, rafiki, ndio wewe tunapokutazama ndio kunao kiwango kikubwa cha lehemu ndani ya mwili wako. Usikatae unapopewa maelekezo, yafuate ili kipungue, uweze kuishi katika hali ambayo ni ya uzuri, hali ambayo itakusaidia. Maana tutakapoyatumia haya makundi matano ya virutubisho au hizi aina zote tano za virutubisho, vitatujenga katika maisha yetu.
Hakuna kirutubisho kimoja kinachoweza kikakaa kwenye mwili wa mwanadamu alafu ukakosekana virutubisho vingine vinne ukasema ya kwamba hapa kweli nitakuwa salama. No, hautakuwa salama. Lazima tuvihitaji virutubisho aina zote ili tuweze kuishi katika maisha ambayo ni mazuri ya kuijenga miili yetu katika kusimama imara. Mpendwa, nikualike sana katika mikutano hii wakati kesho tutakapokuja kuendelea na somo lingine juu ya elimu ya lishe linalosema makundi ya vyakula. Tumetazama aina hizi za virutubisho. Kesho tutatazama makundi ya vyakula, hayo makundi yanavyokaa na kundi moja linavyotegemea kundi jingine ili kuweza kuupatia mwili afya iliyo bora na kusimama katika uzuri. Hapo ndipo utaona kumbe kuna muhimu wa kutokula aina moja tu ya kundi la chakula na ukaacha jingine. Niwaalike sana kesho tunapofika katika viwanja hivi na wale ambao tuko majumbani, ili tunapoyatega masikio yetu na kusikia, tukatengeneze chakula kilicho bora kwenye maisha yetu ili kuweza kuepukana na maradhi ambayo leo yanasumbua ulimwengu, yanasumbua vijana, yanasumbua watoto, watu wazima. Mungu atubariki sana na Mungu atupatie afya iliyo njema ili kesho tuweze kukutana tena kwenye kipindi hiki. Tutakapoendelea kusikiliza vipindi vingine, tusikose kuwepo kesho. Mungu awabariki sana na Mungu akawe pamoja nanyi.
Amina.
Basi kwa namna ya pekee nikualike pale nyumbani ulipo na hapa katika mkutano wetu tuweze kumshukuru Mungu kwa namna ambavyo ametupatia somo hili. Baba yetu wa mbinguni, rafiki yetu mpendwa wetu Yesu Kristo, tunasema asante sana kwa fursa hii ambayo umetupatia. Neno lako ni la pekee, maana unalipenyesha katika mioyo yetu hata kupitia katika afya hizi, unalipenyesha hata kupitia katika masomo haya ya afya. Wewe ambao unastahili afya zetu, unayetaka afya zetu ziwe imara, tunakuita katika mikutano hii, masikio yetu yanaposikia na utendaji ukawepo, maana tunaomba tukiamini ni kupitia jina la Mwenyezi Mungu, jina la pekee, jina lenye thamani, jina lililotukuka kupita majina yote. Ninaomba nikiamini ni katika jina lako Yesu Kristo, amina.
Amina.